Kutokea Black Panther Kung Fu Club ana kilo zake 67.4 kwenye red corner. Huyu hapa Samson Mwakateba. Samson Mwakateba anaingia kwenye ulingo hivi sasa. Na sasa kutokea Shaolin Camp, huyu hapa ana kilo zake 67.8 kwenye blue corner, Edwin Mwajis. Mara baada ya kukaguliwa wote wawili, referee atawaita mabondia kati na kuweza kuongea nao. Tumsikilize referee wetu.
Naomba mzingatie sheria. Nahitaji mchezo mzuri, nahitaji nidhamu katika mchezo. Mtu akizingua na mkata point. Mtu akienda chini ndio nilikuwa napata kuhesabiwa. Nitatumia stop, fight na break. Umeelewana? Usipige chini under belt, usipige nyuma ya kisogo.
Seconds out of the ring.
Mwili wa Edwin usikudanganye. MC Wasiwasi Mwabulambo Mnyakyusa, walioingia wote Wanyakyusa. Sijui atasema nini baada ya ngumi. Anaweka ya kwanza hiyo kona chali. Inaitwa counter punch. Counter punch ya nguvu. Shughuli inakwenda. Lingine, nyingine, nyingine, nyingine. Hii mambo babu yupo kala nyingine.
Anaonekana kuwa na punches ambazo zina nguvu kubwa sana. Ambacho endapo kama Edwin Mwajis,
Huyo Edwin kainuka, Edwin anarudi. Sasa Edwin anapiga mikota kota, piga teke.
kwa hiyo kama atatumia vyema hizo punches zake, jab yake na right, inaweza ikamsaidia kumaliza hii fight mapema sana. Basi bila shaka itampa wakati mgumu sana Edwin Mwajis.
Edwin huwa anajipanga, na nikwambia tu kitu kimoja, ana uthubutu, ni sugu, kwa sababu huyu Samson unavyomwona mwili wake, Edwin kashakutana na watu wenye mwili mkubwa Mwajis.
Namuona.
Bado anasukuma ngumi. Round ikiwa inayoyoma, inuka nikupige, na Samson anaonekana kwenda katika mchezo wa Mwajis, na wanahesabu kama ingekuwa ni ngumi basi ungesema Mwajis anahesabu pointi nyingi.
Nafikiri Samson Mwakateba kwenye umbali mrefu kwa sababu tayari ana advantage ya urefu.
Huyo ndio Samson. Piga nikupige, piga nikupige, piga, piga, piga kwenye kona. Na mimi zamu yangu sasa. Vipi?
Samson Mwakateba anarusha ngumi nyingi sana, lakini bahati mbaya sana
Sikia kli, Mwajis. Naam, niambie Aiden.
Samson Mwakateba ukiondoa uwezo wake wa kurusha punches, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo anamiss ni punching accuracy. Anarusha ngumi nyingi sana, lakini sio zote ambazo zinakuwa landed kwenye target. Kwa hiyo ajaribu kuwa mtulivu akirusha ngumi au anarusha ngumi kwenye target, kwa sababu kadiri ambavyo anarusha ngumi nyingi ambazo haziwi landed ndivyo ambavyo unakuwa kwenye risk ya kuweza kuchoka. Kwa hiyo so far amecheza vizuri sana, ame control fight. Anachohitaji kuongeza ni accuracy ya punches zake. Kama atafanya hivyo, basi ni fight ambayo ataimaliza mapema sana.
Hey. Leo marefali wana kazi ya kutafuta mfalme. Edwin Mwajis. Edwin Mwajis huyo. Black Panther ndani ya ukumbi wao wamenyamaza. Edwin ameanza vizuri.
Ameanza vizuri, ameanza vizuri, yes.
Edwin anapeleka ngumi tena, anapeleka tena, piga nikupige. It's a combination. Anarudi. Sasa ni sawa sawa unaenda kukata mbuyu. Edwin Mwajis anaendelea kushambulia huyu Mwakateba na akachoka.
Counter punches na Mwajisi. Yes, Mwakateba
Angalia teka nao lirusha point hiyo haijahesabiwa, na anatumia ujanja. Mwangalie Mwajis,
anapiga chini kwenye tumbo, anapiga juu, which is very good kwake yeye kwa sababu yes,
na anapiga ngumi nzuri na anajua kuguard.
Samson Mwakateba accuracy ya punches zake sio kubwa, kitu ambacho
Oh, niangalie, nakupa mtama. Oh! Oh, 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 oh.
wote comeback.
Anasukuma nyingine, anasukuma nyingine na nyingine. Samson, Samson, Kaseba
Samson Mwakateba anaingia kwenye mtego wa Edwin Mwajis. Aache ku exchange punches. Ana faida ya urefu, atumie urefu wake kumweka mbali mpinzani wake.
Kwa kweli leo mfalme wa ulingo ni kazi kweli kweli. Game ya tatu mambo yako namna hii.
Anatafuta chance ya kuingia ndani kupitia kwenye umbali mfupi.
Piga ngumi moja nzuri sana, anapiga nyingine, piga nyingine tena, piga nyingine. Yo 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 yo. Oh,
Wote comeback. Wote ya pili ameonekana kubadilika na kuanza kumlazimisha Samson Mwakateba kucheza kwenye mchezo wake yeye, kitu ambacho Samson ameingia kwenye mchezo wa Edwin Mwajis na kujikuta akipoteza raundi ya pili.
this
Na nimependa namna ambavyo Edwin amebadilika. Raundi ya kwanza alicheza vibaya, raundi ya pili ameweza kushambulia chini, kupiga low kick pamoja na punches kwenye tumbo, kitu ambacho kimemchosha Samson Mwakateba na kufanya apunguze ile speed yake pamoja na punches zake ambazo alikuwa anarusha raundi ya kwanza.
Hii ndio sababu tupo hapa, ndio sababu tupo hapa, kwa sababu hauwezi ukaja ukaangalia ngumi mateke alafu hakujachangamka. Umepewa mateke kupiga, umepewa mkono kupiga.
What a fight, what a fight.
Aidan, ni pambano ambalo limechangamsha mpaka sasa hivi.
What a fight, what a fight, what a fight. Na nimevutiwa na namna ambavyo Edwin amebadilika. Unajua ni kwa namna ambavyo bondia anabadilika round kwa round. So Edwin amekuwa bora raundi ya pili. Yes.
Anasubiri kutupa punch, amesahau kwamba kuna mateke na mwenzake mpiga ngumi moja nzuri mtama. Hayo ndio mambo yenyewe ya kule Mwakaleli.
Yeah, kujaribu ku close distance, kuingia ndani na kuland punches na mateke kwa Samson Mwakateba.
Na Edwin amekuwa mzuri kuguard, ana protect uso wake vizuri.
Yes. Anagadi uso, lakini Edwin amekuwa mjanja, anapiga kwenye tumbo, anapiga kwenye low kick kwenye miguu, kitu ambacho kinamchosha.
Uzito wa punch umepungua.
Umepungua kwa sababu ya body shots za Edwin Mwajis na low kicks ambazo amekuwa akimpiga kwenye mapaja. Na unajua kwenye ngumi,
Kwa sababu tukiweza kuangalia kwa kweli raundi ya kwanza Samson alicheza vizuri sana.
of course punches ambazo amerusha raundi hii ni chache sana, kitu ambacho kinaashiria tayari ameanza kuchoka na kukata upepo. Tazama gadi yake iko chini muda wote, kitu ambacho kinaashiria
Strength imeondoka kabisa.
tayari zile body punch na low kicks zimemchosha na kufanya ashindwe kuweka gadi yake juu.
Haya, pambano limekwisha, ni kazi ipo. Edwin Mwajis anaonekana kufurahisha ukumbi. Hebu turudie, hizi ndio highlights za raundi ya mwisho.
Na tazama namna ambavyo Edwin Mwajis amekuwa mzuri kwenye kufanya counter punching. Samson akiingia na yeye anaingia na ngumi, kitu ambacho kimemfanya aweze kuland punch nyingi sana kwenye uso wa Samson Mwakateba. Round ya pili, round ya tatu Edwin alibadilika, na kwa mtazamo wangu nafikiri amescore points nyingi zaidi kuliko Samson Mwakateba ambaye
Mabibi bwana, mpaka sasa majaji wametoa 28 kwa 28, 28 kwa 28 na 28 kwa 28. Kwa hiyo naongeza raundi moja, atakayeshinda raundi ya mwisho ndio atakuwa ameshinda pambano.
Haya. Haya, sasa wanatazamana raundi nyingine. Pambano, kila mmoja na mtime mwenzake, nani atafanya nini? Hapa kuna mtu atakaa chini. Kuna mtu atakaa chini.
Wameendelea na mchezo ule ule.
Edwin anapiga body punch na anakwenda juu.
Mwajis ambaye ni mfupi kwake yeye.
Naam, na unaweza kuangalia Samson yule mwenye gloves za njano, Edwin mwenye gloves nyekundu, na Edwin anasukuma ngumi kweli kweli.
Na ya pili.
Edwin anashangiliwa, Samson naye anajaribu kurudi, lakini mambo ndio hivyo. Edwin, Edwin, Edwin ndio kelele zilizopo. Amekula punch pale.
Yes, arushe body shot, arushe mateke aweze kumfikia Samson, lakini bahati mbaya, yes, hana gadi nzuri sana so far.
Lakini Samson anakubali ngumi kiurahisi sana zinaingia.
Hana gadi nzuri sana na nafikiri wanategeana, wanategea.
Ni avuke.
Hey, what a kick.
Umemwona ana timing nzuri sana Edwin.
Yes.
Aliona kosa ambayo kalifanya Samson. Sasa wakiambiwa draw watamwambia refa pigana wewe.
Kweli kweli amechoka kweli kweli. Yes, ni
Na hizi ndio raundi.
what a kick, what a kick, lakini bahati mbaya alikuweza kuwa landed sawa sawa kwenye uso wa Edwin Mwajis, kwa sababu Edwin aliweza kurudi nyuma na kufanya ile teke kushindwa kumfikia kwenye uso wake, lakini ilikuwa ni teke nzuri sana kwa Samson Mwakateba.
Kila mtu anajaribu kupeleka kwake, lakini naamini kabisa yani hapa
Kufuatana na uamuzi wa majaji, judge namba 1, Judge Hafidh Kambangwa, yeye amescore 37 kwa 38. Judge Benny Kajungi, yeye amescore 37 kwa 38. Judge namba 3, Judge Juma Malenda, yeye amescore 37 kwa 38. Na kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa unanimous decision kutokea blue corner, Edwin Mwajis.
Yuko sahihi kabisa kwa upande wangu, sijui kwako wewe.
Yes.
Mabondia wote wawili watapewa zawadi, na zawadi hiyo anatoa sio mwingine bali ni Kitale.
Of course, yuko sahihi, na ukitazama Edwin Mwajis alianza score raundi ya kwanza.